Alikuwa na mzungu.
Aya, aya, bro, wacha, wacha bro.
Si alikuwa na mzungu. Si alikuwa na mzungu.
Bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha, bro, wacha.
Alikuwa
Wewe hebu
Bro, wacha, bro, wacha. Ngoja bro. Ah ah, no, bro, that's not the case.
huyu ni nani?
Tuongee kwa uzuri bro.
tulikuwa tumeachana. Hata yeye alikuwa ameoa.
Toka, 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 toka.
Si
Ah ah.
Bro,
ulikuwa umeoa mzungu?
Toka nje, toka nje.
nitoke kwangu. Nitoke kwangu.
Ngoja, ngoja kwanza.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Wewe ni nani hapa?
Hapa ni kwako.
Ngoja kwanza tuongee.
Hapa ni kwako. When
Alikuwa ameoa. Ulikuwa umeoa
Na bro.
last did you pay for this house?
mzungu. Alikuwa ameoa mzungu. Akaniambia nibaki na hii, si niko na watoto.
Wow. Very nice.
Iko salama, iko fresh.
Aha.
Hapa Stella utajisikia vizuri. Ama
Sana.
Lakini usiletelete watu wengine kama kina Kevo hapa ndani.
Already nasikia vizuri.
Hiyo vitu unalilianga sana kwa muda.
Ikuje.
Kila siku huku umelokiwa.
Of course. Nimeleo huko.
Umelock?
Unaweza angalia mambo iko fresh.
Eh. Aha.
Unaweza jionea kaka.
Mambo yelele. Leo wana kwa nguvu na habari yote, unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee, nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyese singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu unanifanya jinsi mtamu. Yani baada ya kutoka Mombasa sisi tuko hapa. Tuko hapa tena, tumerudi huku huku. Ya tumekuja kuthibitisha kabisa kama Stella kweli wanaishi huku na Rashid ama Rashid wanakuja anatembea. So mimi sina wasiwasi na any pressure yote. So nataka kuja hapa niweze kujua kama kweli mambo inaendeleaje, na nyinyi mlisema harusi mnayo hamuna? Ah, sijui kama mna harusi ama hamna. Na by the way, nyuma ya kamera mtu mbali kabisa, nazungumzia mtu mbali Travika Book. Mazee, fika kwenye Instagram yake, Twitter, TikTok, mfollow. Ni kijana on handsome bana. Omanda we kijana na mandevu. Kuna niliona comment section fulani mtu akisema eti hebu mlete hizo ndevu tuzione. You people joke a lot. Anyway, so nataka kujua kabisa kama Rashid na Nanio wanaendelea vizuri because unajua furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko fresh barida, kila kitu kiko yelele. Sawa. So ngoja nifike hapa ndani tuweze kupiga story nao nione kama ana mpango gani huyu Rashid because unajua pia bila hivyo sijui mambo itakuwaje because pia mimi niliwaambia nafuatilia kila kitu tuone vile mambo itakuwa.
Calling now. Please wait a moment.
Unaelewa? So bila hivyo acha nisikie vile Rashid yupo na mpenzi wake Stella. Oh, sijui kama ni mpenzi wake ama si mpenzi wake.
Kaka.
Kaka.
Yeah, nigga.
Yo nigga, how are you my bro?
I'm okay, nigga. What's up?
Well, I'm good bro.
I can see you at the gate.
You can see me bro?
I can see you, bro.
That's very nice bro. Si uje unifungulie ndugu yangu tupige story kidogo.
Okay, sawa kaka. Just a minute.
Safi bro, no problem.
Okay.
Haya. So the end of the call.
The end of the call.
So hapa imekuwa kama nyumbani.
Calling now. Please wait a moment. The line is busy now. Calling now. Please wait a moment.
Sasa unajua hapa sasa unajua yani Rashid Oh kaka pole, nimepiga kibahati mbaya.
Kaka.
Hizi vitu za wazungu sijui vile zinatumika bana.
I'm on the way, bro. Cool down. Cool down.
Okay bro, I'm sorry. Ananiambia he is on the way, so I'm supposed to cool down.
The end of the call.
The end of the call amekata. So hapa nilikuwa nasema imekuwa kama nyumbani. So huku naweza kuja wakati wowote. Hapa naweza kuja wakati wowote. Yeah, nikija wakati wowote mimi mwenyewe na enjoy huko kwa hapa. Unaelewa? Yeah, so sina baya bana. Kutoka Mombasa mwenyewe uchovu mwingi lakini bado maisha yanasonga bana. Hatuna kusema. Hatuna maneno mengi. Kaka, from Mombasa nigga.
Nigga. I'm okay, bro.
You good nigga?
I'm good.
I'm good bro.
Yeah.
Safi kabisa. So inakuwaje bro?
Nimetuliza kaka hapa ni kutulia tulia tu mambo life bila chenga hapa.
Ehe. Aha.
Kidogo kidogo tu tunatuliza hapa na huyu rafiki yangu Stella kaka.
Rafiki yako.
Kama kawaida rafiki yangu Stella.
Rafiki yako Stella. Mambo live.
Tumetuliza mambo life bila chenga bro. Yeah.
Sasa inakuwaje?
So karibu sana tena mara nyingine. Tuko fresh barida hapo naona anamfeed mtoi hapo. Lakini tuko cool kabisa.
Mambo ni yelele.
Mambo ni yelele bila mbugudha bro.
Safi kabisa. Mazee mimi hapa nilipowaambia niko nyumbani.
Yes.
Na by the way nimekuja tena mara ya pili. So bro, unajua nakuja mara mingi kwa sababu gani?
Yes.
Kuna watu wananisukuma sana. Na hao watu ambao wananisukuma ni mafans. Wananiambia kuna kitu ambacho moja ambacho hujawaambia. Na hii nguo yangu haitaki kukaa vizuri, ikae kama suti. Mnyamwezi.
Sijaambia nini kaka? Sijaambia watu nini kaka? Kila kitu najulikana, nishaambia watu wanamshajua chenye kinaendelea.
Okay.
Huyu ni Stella kaka.
Yes.
Stella ndio huyu ananiangalia hii nyumba kaka bro. Yeah, sijaambia nini tena.
Na leo mnaishi na kwani siku hizi mmeanza kuishi pamoja ndugu yangu?
Si mambo na kuishi pamoja bro. Hapa ni kwangu.
Huyu ni Stella, Stella ananiangalilia hii nyumba.
Mhm.
So atakaa wapi? Nikikuwa ndani atakuwa nje kaka? Si lazima kuwe ndani ya nyumba.
Stella, mambo?
Poa sana.
Uko fresh barida?
Kabisa, nilikuwa nimeshangaa unioni, unisalimii.
I'm sorry, I'm sorry. Ni vile nimekuwa na story mingi sana kupiga story na mshikaji wa nguvu hapa. So Stella, how was the experience? By the way, tumetoka Mombasa sote. Una feel aje ukiwa huku sasa? Naona mtoto ana furaha.
Sahii yeah, amezoea hii place kama kwao.
Mm.
Juu ni place poa, ni place tumezoea.
Mm. Mm.
Isipokuwa tu mambo zenye zilikuwa zinatokea.
Mhm.
Nikiwa hapa tu na hope tu kukue tu kuzuri.
Mm.
Nikiendelea kuishi hapa.
So una feel vizuri kabisa ukiwa nyumbani.
Unajua ukikaa mahali sana uzoee, unaonanga tu uko home.
Mm. Ehe. Na the treat ili, yani watu wamezungumzia ile treat wanasema Rashida ashamega, ashamega, ashamega.
Ah, sijamega kaka. What's up bro? Sijamega, sijamega.
Mbona rukia mambo chap chap?
Narukia hiyo lazima nirukie kaka. Juu najua watu wengi wanajua nishamega. Kaka sijamega bro. Huyu ni mtu tu ambaye tuko naye kwa mahusiano mazuri.
Okay. Mm.
Yeah, lakini kumega bado sijamega bro. Najua watu wanajishashua huko, najua juu chini wanajua tu lazima. Lakini bado kaka.
Okay.
Kaka bado.
Sawa. Sasa Stella, sasa we mwenyewe una mpango gani na Rashid? Because we mwenyewe niliona pale ulimwomba ukamwambia awe kwenye mahusiano na wewe, ila yeye akasema bado hajakuwa tayari, na yeye bado ana mpango huo. Rashid, kwanza nafaa uongee ili kuhusu hili jambo.
Acha kuniweka mtatizo saa hii bro.
Mm.
Si nilikwambia tuliongea na Stella tukakalishana chini tukaongea vizuri. Proposal yenye ilikuwa ni proposal smart. Juu Stella ni msichana mwenye ako na heshima zake, bidii na anaangalia. Unaona mandhari iko place poa, iko cool. Yaani jinsi nilivyoiacha ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hivyo nikamwambia time bado ipo, sisi tupo, yeye yupo.
Mm.
Lakini mambo lazima itakuwa fresh bado, itakuwa fresh bro.
Kabisa. So Stella, wewe mwenyewe ulisema mara ya kwanza uko ile comfortable. For now, are you comfortable na kila kitu labda?
Kulingana vile anachunga mambo, niko comfortable.
Mm. Na mbona bado hajaleta labda security? Bro, kwanza hii maswali yako leo ni kama nikuulize maswali mengi sana. Mbona hujaleta security? Because wewe mwenyewe ulisema utaletea Stella security na kila kitu.
Unajua je kama security ipo ama ipo?
Sasa mi brother sijaona security pale.
Security unataka kuiona hapo, kuna time ya security bro.
Mm.
Sasa nimeweka mikakati, hata ile mwizi yenye aliingia last time nilishughulikia, penye aliingilia nilikuja nikagundua ni wapi.
Mm.
So kumaanisha nikarekebisha 1 2 3, nikaweka fence, electrical fence, unaiona kila kitu iko. Yani sasa hii iko more secure bro. So hiyo mambo ya security nimeipanga, iko flat, iko sawa.
Niko sawa kabisa.
Iko sawa bro.
Okay. Wow, so very nice. Sasa mimi sina maneno mengi by the way, nilikuwa nikuja hapa niwajulie hali na nijue kabisa mko sawa after kutoka Mombasa nini nini, mlienjoy sana. Did you enjoy ile ya kutosha ama bado unatamani urudi?
Kwa kurudi naeza rudi, juu place yenyewe ni poa, but nilienjoy vizuri.
Mm. Mhm. Mm. So bado kuna mpango labda unatamani kurudi pale?
Nikipelekwa na Rashid tutaenda tu.
Huwezi, kwani we mwenyewe huwezi panga labda ujirudishe ujienjoy mwenyewe?
Niliona ni fun ukienda na mtu kuliko ukienda peke yako.
Mm. Wa? Ukienda na mtu. Sikia tu. Mafans, jamani, sio mimi, sio mimi. Stella mwenyewe anasema it was, aliona ni fun kwenda na mtu kuliko kwenda mwenyewe. So there's something fishy, not even fishy. Let me not call it fishy because ni kitu kizuri. Kama watu wameamua kupendana, ipo siku mambo yatakuwa wazi kabisa, because bado mkificha ficha haitasaidia. Ipo siku mambo yatakuwa live kwenye meza, au sio?
Ndio, lakini
Mnaona?
ipo, umesema ipo siku.
Ehe.
Ipo siku.
Ehe.
Unajua hatuwezi tukajua ya kesho bro.
Mm.
Ni tunaongoja tuangalie kuko namna gani, lakini uwezi ukajua ya kesho.
Mm.
Lakini ni hivyo hivyo.
Mm.
Si unaona Stella ni mrembo?
Mm.
Si ni msichana mzuri?
Kabisa.
Si msichana anaweza chunga kila kitu?
Mhm. Anaweza chunga kila kitu kivipi ndugu yangu?
Kwani ipo nini bana? Kwani anaweza chunga kila kitu bro.
Eh?
Unamwona anaweza akachunga?
Stella, hivi ni kweli utajenga kila kitu?
Naweza, lakini sinachunganga kila kitu. Kama nyumba, si unasikia vile yeye anasemanga huwa namuangalilia nyumba vizuri.
Eh.
Saa hiyo kila kitu ndio nashangaa kwa nini unacheka.
Ah, sijacheka kwa ubaya mimi.
Wewe umefikiria anachunga kila kitu, anachunga nini yenye imekufurahisha kaka?
Kaka, wewe ndio unafaa useme anachunga nini. Mimi
Anachunga mali yote huku kuna nje na ndani.
unajua mimi nacheka kwa sababu gani? Yaani vile mafans wanaongeaga kule kule, nakumbuka hiyo kuchunga kila kitu, naona kama anachunga kila kitu kweli.
Basi anachunga kila kitu, anachunga kila kitu kaka.
Kila kitu kweli, kila kitu kweli kwenye mabano.
Kwani hakuna mabano hapo bwana. Yeye anachunga kila kitu open bila mabano.
Anyway, so una mpango gani kuhusu Stella?
Niseme kulingana na life yenye tumekaa na Stella kwa hiyo muda ambayo tumekaa naye, ni maybe ni kama surprise tu kidogo kwa upande wake. Ambapo ni kitu ya kufurahisha actually. I think kwa side yake lazima imfurahishe. Juu nilikuwa nimeamua hii nyumba nataka kumkabidhi. Nataka kumkabidhi hii nyumba.
Kivipi yani bro? Unajua it's good to be straightforward.
Kumkabidhi, unajua kukabidhi mtu kitu.
Rahisi amekuwa akiishi huku kila wakati na nyumba ni kama
Sasa kuna kuchunga na kukabidhi. Si kwa hapa ni kumkabidhi, kumpea.
Kunipea nyumba.
Yaani kumpea. Kama nakununulia gari, nakununulia nyumba, kumkabidhi hii nyumba sasa kaka.
Wow, very nice. So umeamua kumpatia hii nyumba kabisa.
Of course.
Eh?
Kwa nini?
Are you for real bro?
I'm for real. Ama nikupe?
No, mimi niko sawa ndugu yangu. Mimi bado maisha nayaishi tu ni ya kupambana, lakini bado nashukuru Mungu bado maisha yanasonga.
Sinaweza nikakupea hapa bado, lakini
Ah, hapana. I'm just fine bro.
okay. Hii nyumba of course.
Serious. Ebu aelezee vizuri.
Hajai kuambia kuwa anataka kupatia nyumba.
Ah, ah. Mi nikikaa hapa nakaanga tu ile ya kujishikilia before nijipange. Sasa hii kusema ananipea ndo sielewi.
Of course nakupea. Nampea hii hao. Hii nyumba nampea. Mali ni mingi nyumbani bro.
Mali ni mingi nyumbani, kipi kinachokusumbua? Ona papio mamio, wote wanakulilia.
Of course.
Kumbe nyimbo ni nzuri, mali mingi nyumbani.
Mali ni mingi nyumbani bro. Nataka kumpea Stella hii hao. Ajisikie utamu.
Ajisi mtamu zaidi.
Ajihisi utamu bro.
So ni kitu gani ambacho kinaweza fanya tujue kabisa umemkabidhi nyumba na ni yake kabisa? Umeamua kumpa iwe yake ama awe anaishikilia kwa muda fulani? Unajua, mbona sielewi.
Nampea iwe yake. Iwe yake. Sasa hizo za kuonyesha vile nampea hizo vitu zingine ni baadaye kaka, lakini namkabidhi ni yake. Sinamwambia akisikia ndio huyo.
Hiyo ni kumaanisha nikiwa hapa sifai kuwa na wasiwasi wa kujipanga ama nini?
Of course. Of course. Hata inafaa nikutembeza hapa moja mbili tatu, uweze ukajionea mara ni kuonyesha vitu mara ya mwisho hapa kaka.
Tena ulimtembeza ile siku, tena leo unafanya the same thing.
Unajua sasa leo namtembeza mara final kaka.
Mara final kabisa.
Of course. Sasa ndio nilikuwa nakwambia. Lakini I think ni mnaweza hata pia unaweza ona. So unaweza ona kaka.
Ni enjoy.
So unaweza enjoy.
Okay.
Uone mara ya mwisho pia wewe juu tunamkabidhi kaka.
Mara ya mwisho kabisa niridhike. Hapa ndo alifungiwa hapa ndani.
Uridhiki? Alifungiwa ile siku hapa ndani kaka, lakini sasa itakuwaje?
Alifungwa fungwa huku.
Alifungwa fungwa hapa bana.
Ama alijifungia yeye.
Unaona mandhari iko salama kabisa.
Mandhari ni yelele.
Yelele, eh? Huyu ako wapi?
Mambo live kabisa. Wow.
Hapa kuna store. Hapa store iko na vitu. Hii ni store.
Ehe. Okay.
Hiyo ni control room bro.
Okay.
Yeah. Unaweza kuja Stella, si huku nakujua vizuri. Lakini sasa hii ni final touches.
Final. Ehe.
So unajua final.
Yaani mimi I can't believe kwa hii nyumba umeamua kuachia Stella bro. Are you for real?
Namwachia nyumba bro.
Wow.
Najua kuna unaweza jionea huko.
Hapa naweza cheza ball.
Hata hapo unaweza cheza boli. Hapa ni pale unaweza hata jisikia hapa kaka. Mambo iko fresh, room ni mingi.
Very nice.
Room ni mingi.
Room nyingi sana.
Mambo iko sawa.
Mambo ni yele.
Fresh bila barida.
Sasa mi place napendaga ni huko juu. Ama nyinyi mimi mniachie niishige huko juu kabisa hapa kwa
Nitakuachia ndio uchukue Stella.
kaka sitafanya.
Unajua nikikuachia hapa tunakuachia juu. Naweza nikajipata
Utajipata sehemu mbaya.
sehemu mbaya sana kaka.
Ehe.
Yes. Unaweza hii place ni poa.
Lakini pia Stella anajua kuchunga nyumba. Unaona vile ametandika vizuri.
So check tu bro.
Stella.
Hapa nyumba kuna chungwa vizuri. Mimi nitakuwa narudi tu mara moja moja kuja kumtembelea, kumsalimia anaendelea namna gani. Lakini nyumba nitamwachia kaka. Juu ni nyumba nzuri kaka.
Nyumba nzuri.
Nyumba nzuri.
Wow. Very nice.
Iko salama, iko fresh. Hapa Stella utajisikia vizuri. Ama?
Sana.
Lakini Usiletelete watu wengine kama kina Kevo hapa ndani.
Already nasikia vizuri.
Hiyo kitu unalilianga sana kwa muda.
Ikuje.
Kila siku huku umelokiwa.
Of course. Nimeleo huko.
Umelock?
Unaweza angalia mambo iko fresh. Unaweza jionea kaka.
Mambo yelele.
Ah, fresh barida bro.
Mambo live.
Bila chenga.
Mazee. Wow, very nice. Sasa jamani wadau, umesikia nyumba imekabidhiwa. Sasa nyumba imekabidhiwa kwa Stella, sio kama wanaota ama ni kitu ambacho kiko. But mimi kiko kabisa.
Kipo. Kipo. Kuja uangalie, ni siku nimewasha hapa kaka. Kuja ujionee vizuri.
Tuangalie upya.
Muangalie upya.
Mambo live.
Hapa ni pahali pa kuoga kaka. Mambo ni live.
Hebu niingie kidogo hapa ndani bana.
Unakuona?
Kaka nichukue kamera kaka, nichukue kamera pale. Mambo vipi wadau?
Mambo iko fresh hapa.
Mambo live. Sijui nikajifungulia kidogo nika Hello, mambo vipi? Are you seeing me? I don't think if you are seeing me.
Kaka imetosha.
Imetosha.
Unaweza toka nje sasa.
Maze, it's a very nice place and I'm very happy. Wow, very nice. Kijana mbadi, kijana mbadi.
Unajiona? Si hapo kwa mtu mbade.
Baddest in town. Kaka, alafu hii kitu inanifurahishaga sana nikija kwa hii nyumba. Hii place hii naye ulidesign vizuri na kweli inaridhisha, inaleta utamu fulani kweli.
Hapa ni pahali pa ku ni pahali pa smart. Pahali pa smart.
Inaleta utamu fulani kwa kweli, na kwa kweli napenda kila kitu.
Of course.
Mazee, sasa sisi
Mimi Lamo bado siamini ati sasa hii nyumba ni yangu.
guy, mi bado hata mimi sijaamini bado, lakini because amesema na Rashidi mwenyewe ndo amesema, sina mengi ya kuzungumza na sina mengi ya kupingana jamani.
Ni hapo, ni hapo.
Nikianza kupingana nitakuwa mwenye roho mbaya kabisa. Wa wa wa. Watu wako very lucky bana. For now, let me say bye bye till next time. Wa, mambo ni live.